Kumbuke ya kwamba zimebakia siku chache katika michuano ile mipya mikubwa kabisa barani Afrika, African Football League tarehe 20 ndiyo kina happen hapa katika dimba la uwanja wa Mkapa. Leo tunaye meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa, tuzungumzie yote ambayo yanaendelea hapa. Meneja, pole sana na majukumu.
Nipe hongera bwana, maana majukumu hatupeani, tunapeana hongera. Asante sana na wewe hongera kwa majukumu.
Bwana, asante. Tumeona mambo yameanza kunoga katika uwanja wa Mkapa, maandalizi yanaonekana. Hongereni sana kwa hili.
Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, apewe sifa na utukufu Mwenyezi Mungu, lakini serikali pia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutufanya tuwe hapa na tuendelee kufanya kazi.
Mpaka sasa hivi tunaona shughuli zikiwa zinafanyika hapa, matengenezo yanaendelea, mabango tunayaona, mambo mengi tumeona, taa zimefungwa, vitu vingi vinaonekana. Labda hii kwenu wasimamizi wa uwanja kuelekea katika Super League, kuna kitu gani ambacho mnaweza kuambia Watanzania kuelekea katika siku hiyo mpaka tulipofikia?
Kwanza niseme tukio la uzinduzi wa African League lipo na maandalizi yanaendelea. Kama unavyoona yako mabango ambayo tayari yamekwisha wekwa, kwa maana ya kwamba watu wa AFL wanaendelea kupamba sherehe yao. Na sisi kama Watanzania tumepata fursa ya kuwa wenyeji wa uzinduzi wa mashindano haya ya Afrika ambayo ni African Football League. Na kumbuka kwamba haya mashindano ni mapya, ni kwa mara ya kwanza yanafanyika katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Naweza nikasema na duniani kwa ujumla. Maana yake Tanzania ni nchi ambayo imekuwa ya kwanza kihistoria kuwa katika sehemu ya chanzo cha ligi hii. Ni jambo la kujivunia kama nchi, lakini ni jambo la kujivunia kama wadau wa michezo kama nyinyi media ambao mnakuja kupata habari. Sasa nikienda kwenye hoja ya msingi kwamba sisi kama uwanja wa Benjamin Mkapa tunaendelea na maandalizi. Uko utaratibu tuliojipa mpaka kufikia tarehe 15 tuwe tumekamilisha mambo kadhaa ya msingi ambayo yatawezesha uzinduzi na mchezo huo kati ya Simba na Al Ahly ya Misri. Mambo hayo ni yapi? Moja, tulisema vyumba vya kubadilishia nguo wachezaji viwe katika ubora unaotakiwa wa kimataifa. Mpaka sasa nadhani karibu asilimia 97 imeshakamilika kwa maana ya vile vitu ambavyo vilitakiwa vifanyike. Kulikuwa na makabati yalitakiwa ya kisasa, itakiwa chumba chenyewe kiboreshwe kiwe cha kisasa, maeneo ya kujistiri, vyote hivyo vimeshafanyiwa kazi na viko katika hali nzuri. Kinachoenda kuishia tu ni kwamba baada ya shughuli zote hizo sasa kukamilika, kuweka vitu vinavyotakiwa, kwa maana ya kwamba kuweka furniture ambazo zinatakiwa, lakini pamoja na vifaa vingine ambavyo vinatakiwa katika chumba cha wachezaji. Lakini ukiangalia katika uwanja wa kuchezea kwa maana ya eneo la pitch, unaweza kukaona kwamba inaendelea vizuri, imeboreshwa. Wataalamu wetu kila siku wanaendelea kuboresha. Tunaamini mpaka kufika siku ya mwisho kweli huo uwanja utakuwa ni wa kisasa kuliko siku zote. Hilo ni jambo la pili, lakini jambo la tatu tumeweka internet hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa maana ya kwamba tunataka mawasiliano. Tunaposema kwamba watu wanakwenda live streams, watu wanawasiliana, mkiedit kazi zenu hapa ziende ziwafikie Watanzania kwa wakati. Hilo ni jambo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan imedhamiria kuhakikisha kwamba linakamilika, na kampuni ya TTCL tayari wameshakamilisha, wameshaweka vifaa ambavyo vinaonekana, vingine vinaonekana. Lakini pia niseme kwenye maeneo mbalimbali, ukienda katika VVIP, ukienda ile eneo la mixed zone, wewe mwenyewe linakwambia imeshafanyia maboresho, lakini kuna vyumba vya waamuzi viko tayari, lakini pia kuna eneo la chumba cha VAR kwa maana video assistant referee, wataleta mitambo yao, wataweka vifaa vyao, lakini na sisi furniture kadhaa ambazo zinatakiwa tayari zimekwisha kuandaliwa. Kwa hiyo hayo yote ni kuhakikisha kwamba siku ya tarehe 20 haikwami, inafika kwa kishindo chake, na kwa sababu watu wenyewe wa AFL baadhi wamekwisha kufika hapa. Tumeshaanza kupokea wageni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hata hapa ukiangalia sio Watanzania tu waliopo, wako mataifa tofauti tofauti. Tumechanganyikana, tunapiga Kiingereza, tunapiga Kiswahili, tunawafundisha Kiingereza, tunawafundisha Kiswahili, wanapiga kitu, wengine ni wa Italy, wanapiga Kiitali, tunawapiga Kiswahili, tunawafundisha maneno ya Kiswahili. Maana yake kwamba si tu mchezo uwanjani, lakini lugha yetu pia ya Kiswahili inakuwa. Lakini si tu lugha ya Kiswahili kukua, lakini pia hata connection za Watanzania na watu wengine kutoka mataifa mengine inakuwa. Na ndio maana diplomasia ya michezo kazi mojawapo yake ni hiyo.
Wageni wote wamekuja kwa ajili ya matengenezo ya uwanja au maandalizi kuelekea Super League?
Hawa wamekuja kwa sababu ya maandalizi kuelekea Super League. Tunaposema uzinduzi una mambo mengi, kuna sherehe, kuna michezo, kuna performance mbalimbali zitakazofanyika, kuna kuweka matangazo kama hivi unavyoona kwa maana ya kuleta sura ya ligi yenyewe, lakini pia kuangalia maandalizi yanavyoendelea baadhi yao, lakini pia hayo yote kuweza kutengeneza njia kwa maana ya watakapofika wageni wengine wakubwa kabisa wa FIFA airport kule na maeneo mengine kuona logistics zote. Kwa hiyo wale wenye vitengo hivyo ambavyo vinatakiwa vitangulie kwa ajili ya kujumuika na wenyeji kama sisi kuweka mazingira mazuri zaidi kulingana na taratibu zao na mazingira yetu, hao ndio wamekwisha kufika. Lakini wale wageni mengine ambao watakuja mwishoni, watakapofika pia wasipate changamoto yoyote, kwa sababu mchanganyiko huo utakuwa ni mkubwa. Wageni ni wengi kweli kweli wanaokuja Tanzania. Ukiuliza hoteli mjini hapa utaelewa.
Zimeshaanza kujaa
Zimeshaanza. Kwa hiyo ule uchumi, diplomasia ya uchumi ambayo rais anaizungumza kila leo ndio hiyo, kwamba michezo ina nguvu, wageni wengi watakuja, wengine wakitoka hapa baada ya tukio watakwenda katika mbuga zetu, watakwenda Serengeti, watakwenda Ngorongoro, wataenda Zanzibar kupata maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuona utalii wetu. Kwa hiyo maana yake si michezo tu, kuna utalii wa michezo, kuna diplomasia ya uchumi, lakini pia kuna connection za kimkakati ambazo zitatengenezwa katika uwanja huu.
na maua yote apewe mama.
Maua yote apewe mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Na tarehe 10 ya jana najua alitakiwa kutunikiwa doctorate kule India. Hiyo wanatambua mchango wake kwamba anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri ya kimkakati na nchi inapaa. Kwa hilo ni jambo ambalo kwa kweli mimi namshukuru Mungu na tunatakiwa Tanzania tujivunie na tumtie nguvu, tumsapoti, kwa sababu kila mahali anapogusa anaacha alama. Na kuacha alama si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Kwenye michezo humu gharama ni kubwa, lakini mwisho wa siku nyinyi mnafanya kazi yenu vizuri, waandishi wa habari mnakuja, mko huru, manake kuna watu wanafanya kazi ili tuwe na amani. Asante.
Haya marekebisho ya uwanja wa Benjamin Mkapa, mama ameweka mzigo wa kutosha, lakini tumemsikia waziri pamoja na Mheshimiwa Msigwa wakisema kwamba Simba pia wamechangia. Labda wewe ni meneja wa hapa, Simba wamechangia kwenye engo ipi hasa katika marekebisho ya uwanja huu wa Mkapa? Tumesikia viongozi wamezungumza, lakini pia wengi wanazungumza hivyo. Uchangiaji wa Simba katika kurekebisha uwanja huu upo wapi katika hizi ambazo zinazungumzwa?
Ni baadhi ya maeneo, kwa mfano vyumba vingi ambavyo vitatumiwa na LFL, furniture zitaletwa na Simba, kwa maana ya kwamba tulikubaliana kwamba kila taasisi, kwa sababu serikali imebeba mzigo wa kufanya ukarabati wote maeneo yote, ikiwemo maeneo ya hayo ambayo nimeshaainisha pale awali, lakini Simba sasa wakapewa jukumu la kuleta samani ambazo zitatumika kwenye vyumba hivyo, kwa maana ya ofisi za viongozi wa CAF na FIFA, kwa sababu walipokuja FL pia walieleza thamani mbalimbali ambazo zinatakiwa kuwepo kwenye vyumba hivyo. Hilo eneo Simba wenyewe wamelibeba, watalifanyia kazi na wataleta samani hizo, na zingine tayari wamekwisha kuleta, lakini wanaendelea kuleta kwa maana ya kwamba yalikuwa ni makubaliano. Kwa hilo eneo ambalo Simba wamelibeba, na sisi tunawapongeza kwa sababu si lazima, isingekuwa kwamba lazima wabebe, lakini baada ya majadiliano ndio ile nguvu ya pamoja ya kushirikiana, Simba wakasema tuko tayari, tutaleta vifaa hivyo ili kuhakikisha jambo hili la kitaifa na kimataifa tunaisapoti nchi yetu, tunasonga mbele. Hilo ndio walilofanya Simba.
Na wamefanya kwa sababu wanacheza Super League au wamefanya kwa sababu wameamua kufanya?
Kwanza niseme kwamba moja ya sababu mojawapo ni hiyo, kwa sababu wao wanashiriki katika African Super League. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, moja ya mdau anayehusika katika uzinduzi na mashindano haya ni Simba Sports Club, ambaye yeye sasa ndiye atakayeshiriki katika mashindano haya. Na sisi tukaona kwamba kwa sababu yeye atakuwa ni sehemu, pengine na yeye yuko sehemu, kuna fedha pengine za maandalizi ambazo amezitenga kwa ajili ya shughuli hii. Tulivyomwambia wala hakusita, kwa sababu tumekuwa tukishirikiana shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea. Simba anajua atacheza hapa, Simba anajua kinachoendelea. Kwa hiyo Simba akaona na yeye achangie katika eneo hilo. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana na tunawakaribisha hata wadau wengine, si Simba tu, hata wewe ukiona kwamba una cha kuchangia hapa, kama ambavyo umetoka nyumbani, umetoka kazini, umekuja hapa, tunakushukuru kwa mchango wako. Habari hii itakapowafikia Watanzania, Ni mchango wako mkubwa kwa serikali, ni mchango wako mkubwa kwa nchi yako, ni mchango wako mkubwa kwa tukio hili linalokuja. Si lazima ulete vifaa, lakini hata ukija kutafuta habari hivi na ukapelekea Watanzania, manake tayari ni mchango. Na ndio tunawashukuru wadau wote, vikiwemo vyombo vya habari mbalimbali ambapo vinafika kupata taarifa katika eneo hili. Ni mchango mkubwa na tunawashukuru sana na tunawaomba msichoke, kwa sababu serikali yenu imejenga mazingira hayo ya kwamba njooni mpate habari, muone kinachoendelea, ili watu wasiseme tu bilioni 31 ni kubwa, waone kinachofanyika.
Bwana ni meneja wa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tumeweza kuzungumza naye katika awamu ya kwanza. Mimi nataka tuelekee kwenye vyumba ambavyo vimefanyiwa marekebisho tukajionee zaidi huko mbele.